Juma. Unachezea pesa tu. Waone hatuna pesa, unachukulia baridi barafu au sio? Hapa bana nzio gamba nimekuja mjini.
Oh, kumbe umeniroga wewe mama. Wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniroga wewe mama.
Hebu mtizame. Mbona mapya?
Malaika wangu. Samahani nimechelewa. Niko naomba miguu yako niweze kuikosha vizuri ili uweze kung'aa. Kwa sababu naona kazi hii naiweza mimi. Sikupenda hata uweze kutoka uende kwa wale watu wanaopaka paka rangi. Unajua na tamaa sana wale.
Sawa.
Umeumia?
Hapana.
Haujaumia? Ndio unavyopenda hivyo.
Wewe unataka kunitoa kilema? Eh? Naongea na wewe mshenzi wewe. Mshenzi wewe. Unanimwagia maji ya moto. Huyu mwanaume ndio umefikia huku?
Malaika wangu. Malaika. Malaika, samahani. Naomba unisamehe. Haikuwa dhamira yangu mimi kupunguza miguu na unavyojua ninavyokupenda. Samahani sana, naomba unisamehe.
Sikiliza wewe. Naomba kapoze ya maji haraka. Haraka, naongea na wewe.
Sawa.
Nione vile.
Asante.
Sasa je, ulikuwa unachelewa nini muda wote ule? Legeza mikono bana.
Malaika. Kama ukitakata vizuri hata rafiki yako pia naweza nikamsaidia. Hiyo tu ni kujalisha tu upendo.
Umsaidie nini? Eh? Umsaidie nini tena ukome? Huyu mgeni wangu anakuhusu nini wewe?
Malaika, Malaika. Yaani kikweli natamani siku nyingine itokee kama hii niweze kukuosha miguu yako kwa kutumia machozi. Yaani kama yule mdada ambaye alimuosha Yesu kupitia machozi yake, Malaika.
Itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri? Basi kesho nitakuosha kwa kutumia machozi yangu, alafu uandae mafuta ya nazi. Sio mafuta ya nazi. Mafuta ya nini? Ya mnyoo. Yaani kwa nafanya ni ngozi na kwa nyororo kama ya jongo. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa. Muda mwingine unanifurahisha, muda mwingine ndo kama hivi.
Malaika wangu.
Mbona mapya?
Malaika wangu mtamu hadi kwenye miguu. Sasa hapo uko vizuri Malaika. Unataka kitu kingine tena nifanye Malaika wangu?
Yaani hapa nataka uninyanyue hapa, unibebe mpaka pale.
Nikubebe?
Ndio.
Yaani mbona swala dogo?
Wewe nimepotea kwenye macho, Kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniroga wewe mama. Eh. Simu yako ikilia, ninaitika haraka sana. Jina lako likiungua, ninadanganya niko kazini, ninacheka bila sababu.
Vipi, umeumia?
Hapana.
Kwani hamna kingine ambacho unachokihitaji, labda hata kuosha vyombo, hata kupika? Mimi ninafanya tu.
Nikihitaji nitakwambia. Haya, endelea na mambo yako.
Ah, sawa. Niende, utanikuta chumbani.
Sawa, nenda.
Najua.
Wewe beba vitu vyako, unaenda wapi?
Shoga yangu, umezidi mtoto wa kitanga wewe. Hivi umempa nini baba wa watu? Yaani amekuwa kama zoba, haelewi mbele wala nyuma, yaani unampeleka unavyotaka wewe. Jamani, hebu punguzaga na wewe.
Ndugu yangu, kipenzi changu, BFF wangu. Hey, hii dunia tena, dunia ni ndogo haswa.
Usiniambie.
Ninachokwambia, yani nataka uige, yani mambo unayofanya mimi hapa, iga kwa huyo mwanaume wako huko, mfanyie kama ninavyomfanyia mimi, kwa sababu hawa wanaume hawaaminiki hata kidogo. Ukipata nafasi itumie, tena itumie haswa.
Halo shoga yangu, nipe tena.
Ndio hivyo mjini hapo unatakiwa mtu jiongeze. Unataka nimwamini mwanaume? Kwani nimezaliwa naye tumbo moja mimi? Nina undugu naye? Aku.
Makubwa.
Yaani huyu bado, yaani hapa bado. Na hapa leo tu umekuja tu ndio hivyo. Yaani namfanyaga mazito. Hey, na chomoki. Yaani hapa kafika. Kama ndo Kigoma mwisho wa reli.
Ila BFF wangu naye punguzaga. Maana baba watu unamfanya yeye chizi so chizi, taila so taila, mwendawazimu so mwendawazimu. Yaani kama zoba. Hebu muonee huruma mtoto wa watu.
Hivi wewe wewe unajielewa kweli? Ukipata nafasi ndugu yangu itumie. Yaani ikishatoka hii nafasi uipati tena. Hey.
Ndio maana nakubali BFF wangu yani.
Ndio hivyo.
Mama la mama, mama mia, mwanamke unayejua kubonyeza batani ya furaha ndani ya moyo wangu. Wewe unajua furaha hii imesindikizwa na kitu gani?
Hata sijui.
Sasa leo nachokwambia nimeondoa kuku.
Mimi hata sina hela ya kula kuku.
Come on. Mimi sijakwambia habari ya kwamba utoe pesa kununua kuku. Yaani kwambie tu kweli. Leo shimo limetema mama mtu. Shimo limetema leo. Vipi mtoto, subiri kuelekeze vitu. Lazima mate.
Gamba. Hizo hela umetoa wapi?
Unaulizaje? Sikia mwa mtu. Ngoja nikupangilie. Shika kibunda hiki.
Sasa sikiliza, sasa nikupange ipasavyo mke wangu. Yaani saa hizi mimi nakuwa napambana kifaita nini na nini nakuletea mamtu upendeze, upige viwalo, urudi kama zamani. Yaani hivi sasa mimi nahitaji ubadilike, uishi kizungu. Sawa? Sio kimtanzania tena. Nachomaanisha nimekuwa fight size yani. Napambana hivi kiblegedia nini na kama mambo sawa. Nahakikisha kila kitu na kuzingatia. Yaani mimi nachotaka kwangu sasa hivi. Yaani mke wangu, wauni wote wa mtaa huu, wauni wote wa daa nzima wakiwa nakuona tu wanakupa sifa kwamba kweli mke wa muuni saluti. Yaani popote unapopita watu wanaku appreciate kweli muuni anagharamikia. Yaani muuni yuko sawa kabisa, ni muuni yule muuni anachokifanya kila kitu anakifanya kwa sababu ya mke wake. Unakula, unapendeza.
We, ishia huko huko.
Oya we. Oya we. Hivi unajua mimi nateseka kiasi gani kutafuta hii pesa wewe? Yaani mimi nahangaika kusudi uvae upendeze, nikugharamikie, alafu unaleta uhuni kutupia pesa. Sasa sikiliza, utakula jeuri yako kudadeki. Alafu ngoja na
Mimi sitaki pesa haramu kutoka kwako. Nataka pesa halali.
Oya, sikiliza mama, usipandishe madudu kichwani mwangu, sawa? Usipandishe madudu kichwani mwangu afu unanipigia kelele, yaani andasi yangu unaishusha ujue, unaniharibia andasi yangu ujue. Sofa yangu unajua unanunua shilingi ngapi? Yaani mimi napambana kiume, napambana kiblegedia kusudi kufurahisha wewe, afu unaleta oya, unaleta maigizo. Unaleta maigizo nakuuliza. Sasa sikiliza. Kwanza leo utakula jeuri yako kudadeki. Nachongea kinamaanisha utakula jeuri yako kudadeki wewe. Sawa? Na usije ukaniuliza kwamba humu ndani hakuna dagaa, hakuna unga, atakupasua vichwa mwanamke wewe. Hebu nimeonyesha lijali ya kukupenda na kuthamini, nirudi ulivyonishauri wewe kwamba nikujali tuishi maisha yetu fun tuendeshe, afu wewe tena unanibadilikia hapo. Unanibadilikia kivipi sasa? Wewe unataka nifanye nini kwako? Wewe unataka nifanye nini kwako? Oya, nitakupiga na hizi hela kwa babako wewe. Sasa subiri.
Walishazusha na maneno kibao kuhusu wewe, ila sijali kuhusu wao, wasichojua wendo wangu mamilo, naye kupenda na wao wapende wao, wanachokera na usiku walali, wanachotaka ni kwa maiwai. Hivi ni kipisi wanachotudai, wanakele kwa situkisha furahi, nesha kuposti.
Kipenzi changu, kwa hili sina budi nikwambie, nimetingwa vibaya sana yani, tena sana mno kipenzi changu. Kuna mambo nayafuatilia, yani nilikuwa naomba unisaidie shilingi 50,000 tu, 50,000 nitimize tu mambo yangu. 50,000 nitakurudishia, na kuomba mpenzi wangu.
Mbona kama uko sawa, yani unaongea kama vile hujiamini, umetingwa yani, yani kiufupi mimi sikuelewi. Umetingwa na nini? Au hiyo 50,000 unaodaiwa ni ya nini?
Tatizo yani biashara zangu mimi, unaona? Biashara zangu mimi zinahitaji 50,000 tu, biashara zangu zitimie. Nikipata 50,000, yani mpenzi wangu inasaidia hata kwenye maisha yetu mimi na wewe. Hata mpenzi wangu ukitaka nikuongezee hiyo 50,000, kuongezea hata ifikie 60, nitakupa mimi 60 hata laki.
Yaani baby, kusema ukweli, hapa nilipo nadaiwa 100,000 ya kodi. Kwa hapa nina 50,000, natakiwa nipigane nitafute hela niongezee iwe 100,000. Kwa kama unaweza kunivumilia nivumilie, kama hutaki sawa, maamuzi yako.
Sawa. Kwa mimi na wewe tuna mapenzi ya bila kusaidizana. Nishakueleza hilo jambo naenda kulifanya litatusaidia mimi na wewe, lakini hautaki kunielewa. Nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe mapenzi basi.
Makubwa Delano.
Walishazusha na maneno kibao kuhusu wewe, ila sijali kuhusu wao. Wasicho
Kwani jamani vipi baba? Yaani wewe kitu kidogo tu unaanza kumind jamani. Basi sawa, nitakupa hiyo pesa. Masi unajua ninavyokupenda. Sawa. Make sure nitakupa hiyo hela, sawa? Basi twende chumbani, nitakupa pesa. Nakupenda.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu kama.
Ina maana kuona kokote kwa kusalimia aje asalimie kwako, si ndivyo? Ina maana wewe ndio unajua sana salamu, si ndivyo? Sogea hapa.
Oya wewe.
Sogea.
Oya.
Unasemaje wewe Kima?
Hii? Hivyo mwanangu unanichukuliaje babu? Sikia mwanangu, madudu yangu yakipanda kichwani, huwezi kuyashusha, ni kazi sana mshikaji wangu.
Wewe unataka kuwa bi mdogo, si ndivyo?
Hii? Oya wanangu mnamuelewa huyu?
Muelewi. Sikiza nikwambie wewe gamba, siji gamba wewe. Hapa sio magereza sawa? Papa uliomwacha kipindi kile sio kipindi hichi. Umenielewa vizuri wewe? Unataka wewe bi mdogo eh?
Eh? Oya, huyu ni mwanamke babu. Unataka ukae ndani uzungumze naye babu, mbona unampiga baba yake kiasi hicho mwanangu?
Wewe unaongea kama nani mwanangu? Wewe mama mtu.
Mwanangu mnamuelewa?
Huyu anataka kuwa bi mdogo.
Mwanangu mnamsikia huyu?
Oya wewe nakuona mchumba tu mwanangu.
Oya, sikia mwanangu, unajua mimi sipendi kuwa naongea mara mbili.
Baba, basi.
Mama babu.
Baba.
Wewe babu.
Baba.
Wewe unachukuliaje babu?
Ulienda magereza baba au China?
Unashika bali barafu, si ndio?
Inatosha baba.
Oh, sikia mwanangu. Hakuzungumza nao ndani. Sawa? Sio kuzalisha baba yake kiasi hicho. Hapo. Mwanangu, oya. Simama mwanangu. Oya. Simama. Simama. Mwanangu. Wewe unachukuliaje?
Baba basi basi. Wewe ulikuwa magereza baba.
Naomba niache na wewe.
Kangu.
Sikia babu. Wakati mwingine usijaribu kumpiga mwanamke barabarani.
Tusameane tu.
Sawa? Haya ni mapambo ya ndani mwanangu, wajeje kuteseka. Wewe umemwoa mtoto wa mtu uje umpige nini mwanangu? Umeoa mtoto wa mtu umfanye kuwa ndo yaani tuseme kama mzigo wa ndani, fanya kazi wa ndani kama ngoma unapiga tu unavyoweza.
Imetosha baba, imetosha baba.
Piga wanawake mshamba wewe.
Oh, mwanangu vipi huyu?
Muelewe sio wapi?
Mshamba kweli.
Azingua.
Marekani, sikufichi, unaharibu. Kwa nini nakwambia unaharibu? Kwa sababu mwenendo wako wa kwanza tukiuangalia na wa sasa ni vitu viwili tofauti. Kimekukuta nini kaka? Ulikuwa ni mfanyakazi bora sana. Ilikuwa kila sifa nzuri unapewa wewe. Ofisi ilikuwa ikijivunia wewe. Ulikuwa ni mtu wa maana sana Marekani. Sasa nataka uniambie nini kilichokuchanganya brother? Ni juzi tu nimesikia mkeo nimekutana naye mimi ananiambia mara umetoroka nyumbani. Madeni kila kona. Ofisi inakudai wewe. Kila kitu ni wewe. Marekani, nini kimekuchanganya? Alafu nikiangalia haya mazingira nashindwa kuamini kabisa kama mtu mzima kama wewe unaweza kuchanganywa na haya mazingira. Haya mazingira ni yako kweli Marekani? Wewe unafanana kukaa sehemu kama hii? Brother, unaharibu. Amekupa nini huyu mwanamke? Nashindwa kukuelewa Marekani. Umeacha mke wako ambaye yuko very smart. Mwanamke mzuri, mwanamke ana shepu, mwanamke mweupe, ana kila kitu ambacho mwanaume anakihitaji. Unaacha mwanamke mzuri kama yule, unakuja kuteseka na hiki kimbaombao. Kijitu kimechoka, kimekaa kinaonekana Kiswahili, na ndio maana umekuwa hivyo. Marekani inakufanya wewe sasa kama hujalogwa wewe sidhani, lakini kwa unavyoiendesha akili yako hautofautiani kabisa na wale wapumbavu. Amini nakwambia. Mwanamke wa ovyo. Unaacha mwanamke mzuri unakaa na mwanamke ambaye kahaba sio kahaba. Yaani sielewi, yani anajiuza, anafanya nini? Uswahili umejaa mpaka kwenye mwili, nje utamwona auto. Mwanamke ana matatu, mwanamke amejichola chola kama yani.
Vizuri sana mtunga mashairi. Of course una mashairi mazuri sana. Na laiti ungekuwa unaimba, ningekupeleka kwenye lebo ya Mzee Yusuf wakaimbe taarabu. Ila kinachostaajabisha, maneno yako na muonekano wako ni vitu viwili tofauti. Haya, niambie baba wewe, vipi umetumwa?
Kuja kuharibu ndoa za watu. Muone ulivyo, ufanani kabisa.
Wewe toka nizaliwe maisha yangu sijawahi kushushiwa heshima na mwanamke. Sijawahi kushushiwa adabu na mwanamke. Nisikilize, usinilinganishe mimi na huyu mpumbavu mwenzio malaya. Siwezi nikashushiwa heshima na kahaba kama wewe. Umenisikia?
Ila sawa, nina zawadi yako, naomba nisubiri kidogo. Kisebusebu na kiropa. Vipi? Unakuongea tena?
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu,